Wakaweza kumsulubisha, na alipokuwa pale msalabani, kuna neno moja nzuri sana linanibariki sana, linainua moyo wangu alilolisema. Maana pale msalabani alisema baada ya kupitia yale mambo yote, akasema yote yamekwisha. Praise the name of the Lord. Yote yamekwisha. Na ni vizuri every time umkumbushange shetani, sina deni na wewe, yote yalikwisha na yote yamekwisha. Alafu kitu ingine ni ya kwamba wakati ambao damu ya Yesu Kristo ilimwagika, ilinyamazisha zile damu zingine zilikuwa zinaongea. Mnakumbuka wakati ambao Kain aliua Abel. Biblia inasema ya kwamba damu ya Kain ilikuwa inalia kwenye mchanga, ilikuwa inalia ikisema ilipishiwe, ilipishiwe. Na ndiyo maana unaona ya kwamba wakati wowote tunaoweza kutumia damu ya Yesu, tunaweza kunyamazisha damu zingine za ng'ombe na mbuzi na whatever. Praise the name of the Lord. Ambazo zilitolewa kafara kwa ajili ya maisha yetu. Watu walitoa dhabihu kwa ajili ya maisha yetu. Watu walienda kwa wachawi wakatoa kondoo, wakatoa whatever kwa ajili ya maisha yetu. Unaona ya kwamba wakati ambao tunainena damu ya Yesu Kristo, ikishanenwa inanyamazisha zile damu zingine zote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Uzuri mwingine ambao uko katika ile damu ni ya kwamba iko na power, iko na mamlaka makubwa sana ya kushinda shetani na utawala wake wote. Mwathani agocwo. Watu wengi hudanganywa ya kwamba ukichukua vitu fulani na uweze kuvitumia ndivyo vinaweza kumshinda shetani katika maisha yako. For example, siku moja nilienda kumuombea mtu, na nilipoenda kumuombea Mungu akaniambia kuna vitu amepewa. Na nikamuuliza yule mtu, akaniambia ni kweli kuna mahali alikuwa ameenda kutafuta msaada na kuna vitu alipewa. Nikamwambia avitoe zile vitu. Wakati alitoa, hata mimi nilimcheka na nilimshangaa. Maana alinitolea wale wanajua dongu. Dongu ni tu matunda twingine tunakuwa tukali sana. Tukali sana. Inaitwa dongu. Alikuwa na tunyasi na alikuwa na manyoya ya kuku. Alikuwa na tuvitu we fani fani na mkanye ya kuku. Bwana atukuzwe. Piki ya kuku alikuwa nayo. Hizo zote eli alikuwa ameambiwa ya kwamba hizo zina uwezo wa kumlinda. Na pamoja na kule kumlinda, maana alikuwa anatafuta Mungu kwa sababu, ama alikuwa anatafuta msaada kwa sababu alikuwa na kidonda kwa mguu, na kile kidonda kilikuwa hakiponi. Na alikuwa ameenda sana mpaka kimeanza kuoza, alikuwa ananuka vibaya sana. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ambao alinitolea zile vitu, hata mimi nilicheka. Nikamuuliza, si wewe mwenyewe unajua hii ni manyoya ya kuku? Manyoya ya kuku ililinda mtu wapi? Hii ingine nayo ni nini? Ni nyasi. Nyasi ilifanyika Mungu wa mtu lini? Bwana asifiwe. Mukanye wa nguku. Praise the name of the Lord. Nataka niwaambie kwamba haya mambo yote hufanyika katika ulimwengu huu, mengi yake ni uongo mtupu. Mengi yake ni ushetani mtupu. Kile kinaweza kumshinda shetani pekee ni the blood of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Na tunaweza angalia katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 11. Ufunuo 12 ni Revelation 12 na mstari wake wa 11. Najua ya kwamba tutawekewa pale wale hawana Bible, na ili tukaweze kusoma na uone ya kwamba shetani hashindwi na mambo mengi, anashindwa na the blood of Jesus. Na ndio maana unaona ya kwamba hata wakati ambao tumelemewa na mambo, ama wakati ambao unaweza kuwa unaota ndoto chafu, unaota ndoto zingine za ukinyongwa, Bwana atukuzwe, ukikaliwa na oh my God, hii dunia ina mambo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Hii dunia ina mambo.
Kuna watu waga wanaota, hata unaweza ota tu inzi inatembea na ikuja ikukalia hapa kainzi, lakini ukijaribu hata kung'ang'ana hauwezi, na ni ndoto. Wengine wanaweza kanyagwa na paka, wengine wanaweza kanyagwa na whatever. Praise the name of the Lord. Kwa iroto andu marotaga iroto cia kũmithio nĩ ngoma. Hata ukipiga duru hiyo mapepo haiwezi enda, lakini ita the blood of Jesus ama jina la Yesu. Nilikuwa ninaangalia ni kuona ya kwamba Yesu chochote ambacho alichonacho ni faida kwetu, ni faida kubwa sana kwetu. Maana ukiangalia the blood of Jesus, wacha tuangalie kwanza the blood of Jesus. Biblia inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiye anaitwa mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hivyo shetani anashindwa na nini? Damu ya mwana kondoo. Kitu kingine kinamshinda shetani ni kumtolea ushuhuda. Lazima wewe mwenyewe umwambie vile ambavyo unajua, vile ambavyo unajiamini. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Na ikio tukoragwo na mahoya mangĩ twĩtaga ma declaration, mahoya ma kũrũgama na kuga nimetangaza kutoka leo itakuwa ABCD, ni kumtolea shetani ushuhuda na kumwambia kama vile David alimwambia katika Psalms 118 and verse number 17, akamwambia kwamba mimi sitakufa nitaishi. Saitani niendaga ũira. Mwathani arogocwo. Shetani huwaga anataka ushuhuda sana. Ninakumbuka mimi nilifanya harusi wakati ambao magonjwa ya AI, inaitwa HIV ilikuwa juu sana. Wakati huo ndio nilifanya harusi, wakati ambao haungeunganishwa harusi kabla hujapeleka hiyo certificate ya kuonyeshana ya kwamba wewe si mgonjwa ugonjwa huo wa AIDS, na ni lazima ungepimwa mara tatu na upewe miezi 3. Ninakumbuka huo ndio wakati nilifanya harusi. Na mimi maana nilienda kupimwa Kiambu Hospital. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Haikuwa inajalisha ya kwamba ushawahi onana na msichana ama umeonana na mwanaume ama hamjaonana, lazima ungepimwa. Hiyo ilikuwa ni sheria. Amen. Saa hii haina uzito sana, lakini kwa wakati wetu ilikuwa na uzito. Sasa nikamsikia mtu akisema ya kwamba eti vile tunanyolewa na machini, madhari ya rogoso, unaweza pata aid ukinyolewa. Kama umekaa karibu na mwanaume muangalie kama amenyolewa. Bwana asifiwe. Na kama ni mwanaume ako karibu naye muulize alinyolewa na nini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii kitu ilituuzia uoga. Halo. Kwanza ukinyolewa kwa wakati huo, nakumbuka nilikuwa nimenyolewa mahali na huyo mtu alinikatakata sana. Sasa ukioshwa ndio unasikia huku umekatakatwa kwa sababu ya ile nini kuingia. Naitwa nini? Spirit ile mtu anapakwa. Yaani unasikia vile inaingia. Alafu mtu mwingine naye akasema ya kwamba shetani anatumia zile vipimo. Mtu akienda kupimwa unaambiwa ya kwamba wewe ni mgonjwa. Na wewe ukijiangalia una shida, huu ugonjwa ulitoka wapi? Alafu unaambiwa kwamba labda ulishika mtu alikuwa na kidonda, hapo ndipo ulipata ugonjwa. Tuliambiwa mambo mengi sana. Kwa hivyo wakati nilienda kupimwa, wapendwa, na nilikuwa nimetoka kunyolewa, nataka uone nilikuwa namna gani. Amen. Na katika kunyolewa, shetani amemake sure kuna mahali nimekatwa. Na wengine wamenyolewa mbele yangu. Wanaume ambao unaangalia unaona ya kwamba hawa hawajaokoka, hawa lazima. Praise the name of the Lord. For that nilipoenda pale Kiambu, mpaka nilikuwa ninatetemeka kwa sababu ya uoga. Unajua mtu anakuaga na uoga na uko na usujaa pia. Ninaambia shetani hauna mamlaka. Nakumbuka ya kwamba nilienda nikitolewa damu nikamwambia shetani, wacha nikwambie leo, hata damu yangu kuchungulia hauna mamlaka. Wacha kujiitanisha na damu yangu, hata kuichungulia Ikitolewa hauna mamlaka. Ikatolewa. Kuna mahali tulikuwa tunaambiwa twende tugojee. Sasa mkiwa mmegojea hapo, unaona kila mtu anatetemeka kivyake. Amen. Kila mtu anatetemeka kivyake. Nikaitwa. Nilienda mpaka nikinena na lugha. Na kuna maombi nikiwa kijana nilikuwa nimependa sana. Afadhali nisahau yale maombi mengine, lakini kuna kitu sikuwa ninasahau. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with me now and forevermore. Nilikuwa ninaomba hilo, nilikuwa ninaenda nikisema hivyo. Afadhali nisahau yale maombi mengine, lakini hii singesahau. Hata nikienda kukopa pesa, nilikuwa ninaisema mara kama sita. Ya saba ninafikia mdosi, ananipatia pesa. Praise the name of the Lord. Lakini wengine waliitisha wakavutwa kazi. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba wakati ambao nilienda mahali pale na nikaitwa, wakati niliambiwa wewe uko sawa, haleluya, mpaka nilitoa jasho, kaambia Mungu ni asante. Nilikuwa nimepanga nirudi kwa makasi, niondoke kwa machine za kunyolewa ndio nisipate aid. Haleluya. Lakini wote ulikuwa uongo wa shetani. Praise the name of the Lord. But nilimtolea ushuhuda ya kwamba haiwezekani. My friend, kuna vile ambavyo unafaa kumtolea shetani ushuhuda katika maisha yako. Bible imetuambia walimshinda shetani kwa sababu ya damu ya mwanakondoo. Kitu ingine walitumia ni testimony zao kumtolea shetani ushuhuda. Kuna mahali ninaenda na sijafika. Kuna kitu ninafanya na sijamaliza. Kuna maono niko nayo na haijatimia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo namwambia devil, you are liar. Huu ugonjwa siwezi andamana nao. Mimi siwezi kuwa na ugonjwa wa sukari. Unajitangazia hivyo na unamwambia devil, hear me very well. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wale watu ambao wanajua kumtolea shetani ushuhuda, Bible inasema katika kitabu cha Waebrania, mpigeni shetani naye atawatoroka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo shetani akija na mizigo yake, unafaa kumpinga. Niliambia watu wakati mmoja, mama alipeleka mume wake hospitali akiwa mgonjwa sana. Na wakati alimpeleka hospitali, madaktari wakamtibu, wakamtibu, mwishowe wakamuita mama wakamwambia, sasa ongea na mume wako ama muombee mume wako, maana sisi tumeshindwa. Tumejaribu kumtibu, lakini inaonekana siku zake ni kama zimeisha. Wacha niseme ya kwamba alikuwa na miaka kama yangu. Wakati ambao Esther amemaliza form 4, ndio ameingia ndio ameingia college. Wakati ambao Grace naye ameingia secondary. Hao wengine nao wanafuata bado wako shule. Praise the name of the Lord. Mama, hallelujah. Maana alikuwa ameokoka. Alienda tu kwa kitanda ya hospitali, akaambia daktari, mmeshindwa, endeni niacheni na mume wangu mtakuja. Akaenda akakalia kwa kitanda. Mzee amekaa hapo, hata haongei, hawezi lolote. Lakini unajua kitu moja inasemekana ni ya kwamba cha mwisho kukufa katika moyo, maisha ya mwanadamu ama katika mwili wa mwanadamu ni masikio. Halo? Kwa hivyo hata kama mtu haongei, huanga anasikia vile mnasema. Maana sikio halifi mpaka dakika ya mwisho, ndilo linakufa likiwa la mwisho. Sasa mama alienda kwa kitanda ya hospitali, kaangalia mume wake, kamwambia, mume wangu, tulizaa watoto na wewe. Praise the name of the Lord. Sikiza testimony. Tulizaa watoto na wewe. Watoto wetu ndio wanasoma. Watoto wetu ndio wanakuhitaji sana kama baba yao. Akamwambia, sikiza mume wangu, huendi uniachie majukumu yangu yako. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ũndigĩre mĩrigo yaku. Hawa watoto wanakuangalia. Kwa hivyo ninakutangazia kwa jina la Yesu, pokea uponyaji na uamke tukalee watoto. Bwana atukuzwe. Mzee alifanya kafungua macho, ugonjwa ukadisappear. Madaktari wakija walipata mume na mke wamekaa kwa kitanda wanaongea vile watalea watoto wao. Praise the name of the Lord. Daktari akaulizwa, Nini kimeendelea? Mama akawaambia, nimemtolea shetani ushuhuda, huyu ni nani na kazi yake ni gani? Praise the name of the Lord. Na nikamwambia achane na mume wangu, arudi kwa majukumu yake. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu akiwa ametenda hivyo, hata hospitali nzima, kwa maana walikuja ndio washuhudie, maana walikuwa wamejua ya kwamba hii imeshindikana. Hata kulipa hospitali hakuna sasa. Hilo jina la Yesu liliwalipia hospitali. Wakaambiwa nendeni kwa amani, Mungu wenu tumemuogopa. Pe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako unafaa kuwa mtu wa kumtolea shetani ushuhuda. Wakati wote unamtolea shetani ushuhuda, lazima ashindwe, na utumie pia damu ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa nawaambia testimony ya mtu ambaye hamjui. Si niwaambie testimony ya huyu mtu mnamjua. Bwana asifiwe. Nilipooa mke wangu na Mungu akambariki akawa na mimba ya kwanza, alianza kuwa anatapika sana. Hakuna kitu angekula kikae kwa tumbo. Akikula dakika chache anatoka nje. Wa! Amen. Akakonda, akasumbuka. Bwana asifiwe. Mara anachagua chagua chakula. Sasa kile alikuwa amependa kabisa ni mitungo. Amen. Mitungo. Alikuwa anagonga mitungo kama tatu ama nne. Alafu akimaliza dakika chache anatoka nje. Hiyo mahindi yote alisaidia kuku za area hiyo sana. Praise the name of the Lord. Sasa siku moja nikamwangalia nikamhurumia. Nilimshika nikaambia shetani, nisikize vizuri sana. Hii mbegu mke wangu amebeba imetoka kwangu. Praise the name of the Lord. Na nikamwambia mimi nimeokoka, mbegu yangu haina ruhusa kumtesa mke wangu. Na kwa hivyo kutoka leo nimetangaza atakuwa na kula chochote na hata waitapika tena. Bwana atukuzwe. Mama Esther, mnaweza muuliza wale wanaongea na yeye, hakutapika tena na akaanza kukula chakula yote, kwa maana nilimtolea shetani ushuhuda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu angalia mwenzako mwambie kuna mahali unafaa utoe ushuhuda wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unafaa utoe ushuhuda. Na ndio maana kuna mahali pameandikwa katika Biblia, na muimbaji naye akasema, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Amen. Tarekei tuine rĩngĩ hau, wale wanajua, wale hawajui nitawaambia. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtiumbũraga kũhotwo, raga gũthira. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Amen. Praise the name of the Lord. Sasa hii inasema ya kwamba wale ambao ni wagonjwa waseme ya kwamba tumepona. Wale ambao ni maskini waseme sisi ni matajiri. Wale ambao wamewekwa chini waseme ya kwamba sasa sisi tumesimama, kwa maana Jehova ndiye anatawala. Mwathani arogocwo. This life, haya maisha, kama hutakuwa mtu wa kutoa maushuhuda, my friend, maisha yako yata remain the same.
Siku moja tulihubiriwa hili neno na mchungaji ambaye ni wa ajabu sana, anaitwa Spriano. Katuambia tukifika kwa nyumba, Bwana asifiwe. Kwanza alituambia kabla hatujafika kwa nyumba hey, tulikuwa wanaume ambao wamechelewa na kuoa. Akatuambia shetani huyu anacheza cheza na wewe, muonyeshe umeamua. Alituambia tupite Gikomba, twende tununue tusketi wanaume. Bwana asifiwe. Uende ukahang kwako, mwambie shetani, upende usipende, hii nyumba itaingia mtu na ataitwa bibi yangu na atavaa hii. Ni ushuhuda. Mwathani arogocwo. Wadada wakaambiwa waende wanunue maslippers na ununue kubwa kulingana na mguu wa mwanaume unayetarajia. Enda uweke. Akatuambia enda utolee shetani ushuhuda, umwambie the day is coming, hii slippers itakuwa ni ya mume wangu na ataivaa akiwa ndani ya hii nyumba. Halo, ambia mwenzako ni faith na testimony. Praise the name of the Lord. Akatuambia hivyo. Sasa akalafu akatuambia tukifika kwa nyumba tuende. Alitufundisha mambo mengi sana. Katuambia mahali unataka kuwe table room, enda uambie shetani hii itakuwa table room, hii itakuwa na TV. Hapa ndipo nitaweka TV, hapa ndipo nitaweka, wakati huo kulikuwa kwa Maoro Unity, hapa ndipo nitaweka Oro Unity, hapa ndipo nitaweka. Alituambia nendeni muombe maombi ya kichaa, maombi kama mtu ni wazimu. Enda umuonyeshe shetani mpaka parking yako iko wapi, na umwambie gari inakuja. Praise the name of the Lord. Pastor Spuriano alitusaidia sana, katuambia yeye ndio apate gari. Walikuwa na ubiri na Pius Muiru Jivaji, ndio apate gari. Ati alifika pale Ruaraka na kada Dora. Alifika pale junction ya Kariobangi. Hiyo junction imesunguka hivyo, na alikuwa miguu. Bwana asifiwe. Aliingia kwa junction na ako miguu, akafanya kama ana drive gari, na ni mzee na ako na suti na ako na tai. Ati alifanya kwa junction, kwa junction, watu wanamwangalia wanaona wazimu. Anasema alizunguka hiyo junction, na wakati atakuja hapa nitamwambia arudie hiyo testimony. Akasunguka tena, akasunguka, alafu sasa akafika barabara ya kwenda Nairobi, akasema akaenda. Praise the name of the Lord. Anasema alipofika kesha alipata mzee mwingine alikuwa anawabebea spika za kwenda Injili kuhubiri wakiwa na bishop. Akaja akamwambia pastor, nimefikiria sana na nikaona hii gari ambayo nilikuwa ninawasaidia nayo kubeba vitu, nikupatie tu hubiri Injili nayo. Praise the name of the Lord. Akaulizwa, unajua kudrive? Alisema yes, yes, yes. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo alipata gari yake ya kwanza kwa sababu ya imani. Haleluya! Na kutolea shetani testimony. Anatuambia wakati alizunguka, alimwambia shetani ya kwamba sitakuwa ninakuja kwa roundabout, ninapita tu hivyo, nitakuwa ninapiga hivi nikiwa na gari yangu. Akazunguka mara mbili ya mara ya tatu akachomoka, naye hakumaliza hata wiki moja kabla hana gari. Amen. Wapendwa, tutamshinda shetani kwa sababu ya ushuhuda. Lazima ushuhudie kile kiko mbele yako. Lazima ushuhudie yale mambo ambayo unatarajia Mungu atayatenda maishani. Lazima ushuhudie na uambie watu. Amen. Hebu tuanze saa hii. Hebu anza kushuhudia mtu. Mwambie wewe utakuwa nani. Praise the name of the Lord. Taria na mundu tamurutire wĩra umwĩre we unaniona tu hapa. Eh? Kesho nitakuwa mdosi. Kesho nitakuwa na mapesa. Eh? The day is coming. Takuita unipeleke airport. Nikienda ng'ambo. Eh? Praise The name of the Lord. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama, my friend, kushuhudia na kuwa unaambia watu ninajua. Wakati ambao mtu ambaye anaitwa David aliona Goliath, kwanza alimtolea ushuhuda, kamwambia nitakugonga, haleluya, nitakuua, amen. Na akamwambia sina panga, nitatoa hiyo yako nikukate shingo. Bwana asifiwe. Na akamwambia hizo nyama zako unalinga nazo nitazipatia ndege wa angani. Watu wakasikia vile David anasema. Praise the name of the Lord. Alafu huyo mtu alimdharau mpaka akaita David akamuuliza, yani unaniona kama mimi ni umbwa? Kamwambia hata si umbwa ninaona. Bwana asifiwe. Wewe ni kipi? Praise the name of the Lord. Na akamwambia leo utajua umetukana jeshi la Mungu wa mbinguni. Utajua umecheza na familia ambayo haichezwi nayo. Praise the name of the Lord. You will know my God. Hallelujah. Hii inanipendeza sana. Bible inasema akamwambia kwamba ninakuja kwako kwa jina la Jehova, na akachukua kale kamawe. Yaani Goliath ukiona kama ni mchezo, alisikia hapa pa na akaanguka chini. Kitabu afike chini, Daudi alikuwa hapo na amechomoa panga na akamwambia, nilikwambia tu, amen, sina panga, nataka nitumie hii yako na sikuombi. Amen. Kamkata shingo kama vile alikuwa amesema. Zoea kushuhudia yale yatakayotendeka maishani mwako. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine waambie watu ya kwamba ninataka mjiandae, nitawaita tukafugue nyumba yangu. Na saa hiyo hauna hata plot. Saa hiyo hauna hata mahali pa kujenga. Amen. Shuhudia yale ambayo unajua Mungu atakayoyatenda. Mimi nilikuwa ninajijaza sana kwa maana nilijua haya maandiko zamani nikiwa kijana. Nilikuwa ninajijaza sana. Mimi hakuna harusi iliniweka chini. Amen. Nilikuwa ninaona wengine wakifanya harusi, ninawaambia hii ni fake. Ngojea yangu ndio original. Hallelujah. Nikiona zile magari wanabebwa nazo nawaambia goja yangu inakuja. Praise the name of the Lord. Hello. Nilijijaza, na wacha nikwambie vile nilikuwa ninajijaza, Mungu alifanya hivyo. Mimi harusi yangu Mungu alifanya kama ya nani? Ya Steve. Ilibidi gari importiwe. Gari mpya kabisa. Haiko imebeba watu wengine. Amen. Ama hamjui harusi ya Steve? Ilibidi gari importiwe ndio abebewe harusi. Akibebewa harusi, ile gari ilibebea Steve harusi, hata iko imetolewa makaratasi. Takuria andu maraigua kiundu. Mwathani arogocwo. Haiko imeondolewa makaratasi, na vivyo ndivyo hata mimi Mungu alinifanyia. Kuna mzee alikuwa anafanya airport, eh? Na anakaa Parunda. Huyo mzee naye alikuwa anafanyiwa na my brother kazi. Gari yake tu ilifika, nayo harusi yangu nayo ikafika. Akasema mwambie your brother nitambebea harusi. Gari yangu ilibebwa na gari mpya chwa. Hallelujah. Chwa. Amen. Amen. Na mimi nilikataa kufinyiliwa. Niliambia wale ambao walikuwa wanapanga mambo ya harusi yangu, kamwambia, waambia mumezoea kufinyilia vijana. Yaani gari ya bi harusi ndio tu inawekwa maua, wadhari ya rogoswo. Na wamama wanaenda kumwimbia. Mimi niliwaambia wa kwanza kuibiwa ni mimi. Mimi ndiye nilishinda na mimi ndiye nilichumbia. Huyo ni wa pili kushinda. Wale wanajua harusi yangu, gari ziliwekwa maua zote zikaja mahali nilikuwa natolewa na vijana wangu. Wale wanajua harusi yangu. Halo? Wamama wakatoka vile tu wanaibiaga bi harusi, nikaibiwa na mimi nikatoka. Murore witũ ti wa magendo na nĩ ma. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikaingia kwa hiyo gari ikiwa imewekwa maua. Mwa kwanza kuingia ikiwa na maua ni mimi. Nikapelekwa Walipofika kule tena wakaniimbia kwa hall, wakaniacha kwa hall. Sasa nikawaambia mwendeeni wa pili aliyeshinda, wa kwanza ni mimi. Praise the name of the Lord. Walipofika tena wakamleta, wakamuigiza na nyimbo, akawekwa pale nje. Mimi nami kuna ile room nilikuwa kaambia, na mimi mtanikujia wapi? Vile mliniambia gutire guicira mundu uria ungi, vile mmemuimbia na mimi muniimbi. Wakamalizana na yeye, wakaja kwa mahali nilikuwa, wakaniimbia, wakanileta. Sasa tukaambiwa tuingie na pastor. Haleluya. Kaingia na wimbo na mimi nikaingia na wangu. Gutire guicirwo. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Wapendwa, ni vizuri kujijaza na ni vizuri, my friend, haleluya, kutoa ushuhuda na kusema kile Mungu atakachokifanya. Mungu anajua vile atafanya. Wewe shuhudia. Praise the name of the Lord. Hebu inua mikono yako, sema kijambo Mungu akitende. Sema jambo Mungu atende. Angalia vile mmenyamaza. Si useme utakuwa milionea ama useme vile Mungu atakavyofanya. Yaani ona mutira understand mukuga atia hii? Hello? Hello? Hebu nikusaidie kidogo. Inua mkono huo mbele za Bwana, ama mikono, inua yote miwili. Mimi niko na microphone ndio maana nimeinua moja. Sema kesho yangu itakuwa nzuri kuliko miaka yote nimekaa duniani. Yaliyowashinda watu wetu mimi nitayaweza. Kile hawakupata mimi nitapata. Nitakuwa wa kwanza katika mambo mengi ndani ya familia yangu. Nitakuwa wa kwanza ndani ya familia kuyafanya mambo ambayo hayajaifanyika. Nitakuwa wa kwanza kutumiwa na Mungu kuombea watu na wanapokea. Sema nitakuwa wa kwanza, nitakuwa milionea wa kwanza ndani ya familia. Sema nitakuwa wa kwanza kujenga nyumba ya kutisha ndani ya mji wetu. Sema nitakuwa wa kwanza kuweka biashara kubwa. Nitakuwa wa kwanza kuenenda na magari mazito mazito. Sema nitakuwa wa kwanza kuigiza watu wakubwa ndani ya familia yangu. Nitakuwa wa kwanza kutembea na watu wakubwa. Nitakuwa wa kwanza kuingia mahali pa heshima. Nitakuwa wa kwanza kuitanishwa na mambo makubwa. Shangwe na vigeregere, mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kizuri kama kushuhudia. Wapendwa, mimi nilikuwa ninaona kitu, kuna dada mmoja alinifunza, na huyo dada alikuwa anasema ya kwamba hiyo, alikuwa anasema hiyo Amerika naikuja. Amen. Hallelujah. Na alikuwa anasema tunaienda. Akiona hoteli nzuri anasema tunaienda. Hiyo hoteli tunaienda. Amen. Kwa ni dada mwenye amebarikiwa, kuna gari yake na alikuwa rafiki wetu. Kwa hiyo wakati mwingi tukitembea alikuwa anatufunza kusema hivyo. Praise the name of the Lord. Kiona mtu anakula kitu kizuri unamwambia naikujia. Praise the name of the Lord. Sasa huyo dada alitufundisha mambo na kuwa tunaongea, tunasema. Mimi naona nini? Naona State House. Nasema ya kwamba ninaienda hiyo State House. Sikuwa najua nitaienda namna gani. Praise the name of the Lord. Siku moja ilikuwa Jamhuri, nililetewa card na nikawa invited nikakule pamoja na rais wa Kenya. My God. Hallelujah. Alafu shetani nikaongo, siku ile tu nimepewa card niende State House, gari yangu ikawa haina insurance. Hallelujah.
Gari yangu ikawa haina insurance. Na kwenda State House, unajua uko kuote kumejaa ulinzi, maaskari na whatever. Nikajaribu kutafuta mtu anayeweza kunipa gari lake, hakuna. Nikampigia rafiki mmoja wangu ambaye yako kwenye serikali. Nikamwambia mimi ni mmoja wa wale wanaenda State House leo na gari yangu haina nini? Haina insurance. Aliniambia chukua gari enda, si uko na namba yangu? Yeyote atakusimamisha nipigie simu. Ah, ndoragia mutindo gamie. Simamisheni muone nyinyi. Hamjui huyu ni nani? Anatembea bila insurance. Oh my God. Hallelujah. Nilienda nikafika State House. Hallelujah. Bila kuulizwa swali na mtu. Amen. Na wacha nikwambie my friend, huko ni kuzuri. Na chakula imepangwa, chakula imepangwa kutoka kule mpaka unashindwa. Nikifika pale nitakuwa nimeweka nini? Maana kuna watu kama 20 wana surf area hiyo na sahani ni ile ile tu. Bwana asifiwe. Sasa nilikuja kuelewa State House. We unaenda unachukua kile unataka, unakaa chini unakula, ukimaliza unaendea kingine, unakuja unakula. Alafu mkikula kwaya zinawaibia. Niliona chakula na wimbo zinaingia vizuri. Praise the name of the Lord. Alafu mnakula matunda, rais yako pale, wakubwa wengine wote wako pale. Alafu tukimaliza kukula, rais sasa anasunguka anakuja akiwasalimia. Oh my God, huu mkono wangu umesalimia rais. Amen. Kwa hivyo kama faith yako ni dogo, kuja usalimie hii, umesalimia rais tayari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati ambao niliweka hizo picha, maana niko nazo, kuna mtu alinipigia simu akaniuliza, ulipita wapi ukienda State House? Hallelujah. Kamwambia zile barabara tu watu wanapitanga, because there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu mmoja naye akanipigia simu akaniambia, ameniwekea kiti, kuna mkutano wa governor ambao unaenda wa Naivasha. Niende Naivasha ati tukae pamoja na governor nisikie vile atasema. Nikamuuliza governor anapeana nini? Bwana asifiwe. Akaniambia unajua tu kuingia kukaa chini na governor, hiyo ni heshima kubwa sana. Kamwambia bwana, mimi naendaga State House. Nakaa chini na rais. Governor anapeana nini? Kaniambia governor anakuja tu kutuambia vile atafanya. Kamwambia hiyo ni mkutano ambao siwezi enda, hiyo ni hasara. Inaendaga State House. Praise the name of the Lord. Amen. Huyo mtu alinichukia mpaka wa leo, hajawahi nipigia tena. Wadhali ya rogoso. Sasa una imagine niweke gari petroli niende mpaka Naivasha, nipoteze siku yangu. Mwathani arogocwo. For that my friend, kuwa mtu wa kutangaza yale mambo Mungu atafanya. Alafu jiweke vile Mungu anaweza akafanya mambo. Unajua kuna vile unaweza kaa hata Mungu akikuangalia naona hapana. Hata kuna vile unaweza vaa, kuna vile unaweza kaa mtu aone hapana. My friend, jiweke vizuri. Praise the name of the Lord. Jiweke vizuri na uwe unatoa testimony. Walimshinda shetani, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nani huyu walishinda? Hebu tupeleke hiyo iko juu. Hii ni 11, 10. Wacha twende 10 tuone nani huyu walishinda. 10 inasema, kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na uweza na ufalme wa Mungu wetu umekuja na mamlaka ya Kristo wake. Kristo ndiye amebeba haya mambo yote, kwa kuwa ametupwa chini mustaki wa ndugu zetu, anayewastaki mbele za Mungu usiku na mchana. Huyu ni shetani. Kazi yake ni kukutafutia makosa usiku na mchana, na kanaenda mbele za Mungu kukustaki.
Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo kazi ambayo shetani anafanya. But 11 inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Apeleke mashtaka, tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikuvuze hili jambo la mwisho ndio tuweze kumaliza mkutano wetu wa leo. Katika maisha haya ni vizuri kujua ya kwamba Jesus Christ yeye peke yake ndiye amequalify mbele za Mungu. Yesu Kristo ndiye qualified pekee mbele za Mungu. Sisi wapendwa, tuna mapungufu mengi sana, tuna madhaifu mengi sana, hata kama tumeokoka. Kuna areas nyingi sana ambazo tunakamatwa, huyu mstaki anaenda kutustaki. Unaweza kuwa wewe sio mwasherati, wewe hunywi pombe, wewe huna hayo mambo yanaonekana na watu, lakini una tudhambi twako twa siri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Labda unakasirika ovyo ovyo, labda unadanganya, labda kuna mambo wengine wanakamatwa upande wa giving kwa sababu hawatoi tithe, wao ni wezi, shetani anawajua kama wakora hata wakiwa kanisani. Maana Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye hatoi tithe huyo ni mwizi. Yeah? Sasa ukiinua mikono Mungu anaona mkora na shetani anasema ya kwamba yule ya mwishi. Eh? Bwana asifiwe. Hebu geukia mwenzako muulize, wewe unakamatiwa pande gani? Praise the name of the Lord. Maana kila mtu kuna areas ambazo anakamatiwa ama anashikiwa. Lakini huyu mstaki akienda kutustaki, kile kinafanya tutumie damu ya Yesu Kristo ni kwa maana hiyo damu tu ndio qualified kusimama mbele za Bwana. Kwa hivyo ndio maana unaona tunasemanga kwamba Father in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo hatuendi kwa Mungu kwa jambo lingine, tunaenda kwa Mungu pia kupitia jina la Yesu Kristo. Father in the mighty name of Jesus. Mungu akisikia umemuita Father, alafu asikie hii umefuatanisha in the mighty name of Jesus, sasa anatega sikio. Lakini ukienda umuite tu Father, shida mimi ni baba ya mkora kweli? Father, mimi ni baba ya huyu mtu na yale mambo anafanya. Lakini ukisema in the mighty name of Jesus, anakupa sikio, anaanza kukusikiliza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kumwambia Mungu, I'm not qualified, my daddy. I'm not qualified. But the blood of Jesus imequalify kwa ajili yangu. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine ni vizuri kumwambia Mungu, Mungu nibariki, sio kwa sababu nimehitimu kubarikiwa, lakini kwa sababu tu ya damu ya mwanao. Psalms 115. Praise the name of the Lord. David kuna maneno alinena hapo 115, ukiipata unaweza tuwekea Psalms 115 verse number 1. Tumalize nayo Psalms 115, Zaburi 115. Zaburi inasema ya kwamba sio kwetu sisi, e Bwana, sio kwetu sisi, bali utukufu ni kwa jina lako, kwa sababu ya upendo na uaminifu wako. Unaweza ukapata hiyo ingine. Uko na ingine ya Kiswahili? Ni hiyo. Ati sio sisi, e Mwenyezi Mungu, sio sisi, bali wewe peke yako utukuzwe kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kuna kitu nilikuwa ninatafuta na sijui kama yangu itasema hivyo. Hebu nione kama yangu itasema. Kuna kitu ninatafuta hapo. 115 and verse number 1. Imagine shetani ni muongo, alirarua hapo. Bible yangu imeraruliwa 115. Na alikuja hapa lini? Kwani alijua tutaisoma?
Hajui niko na Bible kama sita. Amen. Inasema, E Bwana, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali litukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Nilikuwa nataka ushike hapa. E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako. Mwathani arogocwo. David alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba haya mambo tunaomba ufanye, sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu tuliitanishwa na jina lako. People they know sisi ni wako Baba. Kwa hivyo usitende haya mambo kwa sababu yetu, hapana. Wewe litukuze tu jina lako hilo tumeitanishwa nalo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna neno nilinena juzi nikasema, wakati mwingine ni vizuri kumwambia Mungu akutendee jambo. I think ni Sunday. Wewe mwenyewe ujipangange. Unakumbuka? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu inua mkono mbele za Bwana. Sema, Jehova nibariki. Nijipangange. Sema, Baba niinue. Nijipangange. Baba nitendee. Nijipangange. Praise the name of the Lord. There is time hata unaweza enda kuombea mtu ama jambo fulani litokee, kama sisi ambao tunatoa huduma, na uone ya kwamba hili jambo linafaa kushughulikiwa, lakini kulingana na vile unajua unasikia kwamba hili jambo lina require fasting kwanza kabla hujalielekea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kuna pastor rafiki yangu alienda kuombea mtu, alikuwa anataka kumfanya deliverance. Imagine mapepo ilianza kuongea, ikaanza kumwambia Kimani, acha nitumie jina la Kimani, ino ti ngima ĩnda. Amen. Maana hii mapepo ni ile aina ambayo Yesu anasema haiwezi toka bila mtu kufunga na kuomba. Sasa vile mnasikiaga mapepo inaongea, ilianza kuongea na inaita huyo pastor jina yake, Kimani ti mucere na uke ugume. Amen. Eno ti ngima ndĩrona. Na saa hiyo shetani anaongea ndani ya yule mtu anakombolewa na anaangalia tumbo ya pasta. Eno ti ngima. Mwathani arogocwo. Pastor anasema ya kwamba alisikia aibu, maana kulikuwa na watu wengi. Kulikuwa na watu, sio huyo tu alikuwa anafanywa deliverance. Sasa wakati watu walianza kusikia vile mapepo yanasema, eno ti ngima ndĩrona. Ũyũ ti mũcere, na ũcoke ũngũme. Na yeye kwa haraka alikumbuka fasting ya Yesu Kristo 40 days. Akasema kwa ajili ya fasting ambayo Kristo alienda siku 40, leo lazima uachane na huyu mtu. Naitumia hiyo fasting kwa maana ni ya yule aliyenikomboa na yule aliniita. Alifast kwa ajili yangu. Amen. Bwana asifiwe. Ukienda usome katika Waebrania ni 7, utapata mahali panasema ya kwamba wakati Ibrahimu alitoa sacrifice, wakati Ibrahimu alitoa 10% mpaka Lawi, Bible inasema alitoa 10% maana alikuwa kwenye miguu ya Ibrahimu, ati anahesabiwa alitoa 10% na hakuwa amezaliwa. Praise the name of the Lord. For that, wakati mwingine ukiona unalemewa na mambo, ni vizuri kukumbuka damu ya Yesu Kristo, ni vizuri kukumbuka hiyo fasting, na ni vizuri kukumbuka ya kwamba yeye tu Yesu Kristo ndiye yuko qualified. Wakati mwingine unamsimamisha kwa ajili ya kutendewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pastor anasema alipofanya hivyo, Mungu alishuka na yule mtu akawa delivered. After huyo mtu kuwa delivered, sasa ndio alienda fasting ili shetani asiwahi mwambie hivyo tena, akalipe ile de, maana yani Mungu amemkopesha power kwa sababu ya mtu ambaye alifast. Wakati mwingine my friend, ni vizuri kukopa, ni vizuri kuchukua kutoka pale na unaitumia hiyo, na Mungu anaonekana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kuna mama alienda Kiambu kujifungua, Na huyo mama alikuwa ameambiwa hatawahi pata mtoto. Alafu baada ya maombi nikamuombea na Mungu akaniambia atambariki na watoto watatu. Na daktari alikuwa amesema hatawahi pata mtoto. Baada ya kumuombea, wakati alienda labor ward, alisumbuka sana. Walikuwa wanataka kumfanya operation. Praise the name of the Lord. Nikamwambia no, utapata mtoto normal. Maana Mungu aliyekuambia utapata mtoto na wao walikuwa wamesema hautapata. Hawawezi tena kuja kusema lazima ufanye operation. There is God in heaven. Huyu mama anasema ya kwamba ati alikalia hiyo kitanda ya hospitali ile wanajifunguliaga, mimi sijui, nyinyi ndiye mnaijua wa mama. Amen. Akasema nimebakisha Mungu mmoja ambaye sijaita na ninajua amenisaidia, ashanisaidia na hata sasa atanisaidia. Akasema Mungu wa Mûirûrî. Akimaliza re, mtoto alikuwa hapo. Amen. Alisema Mungu wa Mûirûrî. Praise the name of the Lord. Sasa chenye kilinichekesha, alimpigia simu after hiyo akaniambia, kwa hiyo labor ward wa mama wote ati walikuwa wanasema Mungu wa Mûirûrî, wanajifungua. Wa mama walijifungua. Praise the name of the Lord. Mpaka ilibidi niitwe Kiambu Hospital wakaone huyu Mûirûrî ni nani. Nilipoingia mahali ambapo wanapewa baada ya kupata watoto, nilipoingia kwenye mlango, huyo mama akawaambia Mûirûrî ndiye huyo, wote wakacheka na sijui wanacheka kwa nini. Amen. Sasa ndio walikuwa wananiambia ya kwamba sisi tulikuwa tumelemewa, lakini huyu aliita Mungu wa Mûirûrî akapata. Na sisi tukaamua hatujui Mûirûrî, lakini kama huyu Mungu wa Mûirûrî anasaidia, situite yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikaombea wale watoto wa Mungu wa Mûirûrî na nikawabarikisha wote. Praise the name of the Lord. Niliacha hawa mama wakiwa wamefurahia sana. Wakati mwingine ni vizuri kuita Mungu wa baba yako, Mungu wa bishop wako. Praise the name of the Lord. Maana ana nguvu, ana uwezo. Amen. Na shetani anaweza akakudharau, lakini hawezi akadharau baba yako. Hello? Kama kuna mtu amebarikiwa seme amina. Haleluya. Kwa hivyo tutamshinda shetani kwa ajili ya ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Tukitumia damu ya mwana kondoo tutamshinda. Hata wakati ambao tunaombea maji, tunayaombea yabadilike yawe damu ya Yesu. Tunapo ya sprinkle, tunapo ya mija mija huko. Amen. Nguvu za Mungu zinaonekana. Wakati tunaombea mafuta, tunayachange yanakuwa damu ya Yesu. Hata wakati tunakula meza ya Bwana, tunafanya nini? Tuna change ile sakramenti ama ile mkate tunaifanya mwili wa Kristo. Kwa hivyo hata mwili wa Kristo ni wa muhimu sana kwetu. Tunaukuranga. Haleluya. Ule mwili unatusaidia, tena tunaikunywa ile damu ya Yesu, mambo yanakuwa sawa. Na Bible inasema ya kwamba tukila mwili wake, tukinywa damu yake, tunapata strength, new strength, nguvu mpya ya kutangaza Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Inamisha uso wako ujiombee. Ambie Bwana akusaidie na utangaze yale mambo Mungu atakayoyatenda katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu twamshinda shetani kwa ushuhuda na damu ya mwanao. Ninaomba kuanzia dakika hii, mahali popote adui alikuwa anatawala, asikie na aelewe hana uwezo na hana mamlaka juu ya hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo tunaikumbuka siku ya leo, ilimwagika pale msalabani Kalvari. Kwa ajili ya Calvary ninatangaza ukombozi wako. Kwa ajili ya Calvary ninatangaza baraka yako. Kwa ajili ya damu ya Yesu Calvary ninatangaza msamaha wa dhambi. Kwa ajili ya damu ya Yesu Calvary ninatangaza ukombolewe, wekwa huru, pata mali, inuliwa, wacha hayo mambo yote yaishe kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo wa Calvary ambayo ilimwagika pale Calvary. Yesu Kristo wa Nazareti, Baba ni asante, utukuzwe, uhimidiwe na uheshimike, maana umetenda kwa sababu ya hiyo damu. Shetani ameshindwa kwa sababu ya hiyo damu, adui ameshindwa kwa sababu ya hiyo damu, magonjwa yapone kwa sababu ya hiyo damu. Yeyote ambaye Nitizama, yeyote ambaye amefuatilia ujumbe huu, ninatangaza apokee kile anahitaji kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika Kalvari. Asante Bwana wa majeshi, pokea utukufu na sifa na heshima.